Katika taarifa nyingine, waziri wa usalama wa ndani Fred Matiangi amesema kwamba maafisa kutoka idara mbalimbali za usalama pamoja na sheria watashirikiana kuhakikisha kwamba suala la uchochezi na ghasia zinazotokana na siasa hazitosheheni katika msimu huu wa siasa taifa linapoelekea katika uchaguzi mkuu wa Agosti 9. Matiang'i aliyekutana na maafisa wakuu katika wizara hiyo amesema kwamba kwa sasa kesi 4 zinachunguzwa huku moja kati yao ikiwa inasikizwa mahakamani. Leila Mohamed na mengi zaidi.
Ijapo muda rasmi wa kampeni haujatangazwa na IEBC, mikutano ya hadhara ya wanasiasa imezusha ghasia na rabsha ambazo serikali inasema itahakikisha kamwe hazitaendelea.
We will have more of our officers, whether they are from NCIC or from the DCI, embedded in some of this political activity, so that we not only detect crime when it's committed, but we are also able to document the evidence that we need to support prosecution.
Kwa sasa kesi 4 zinashughulikiwa katika idara mbalimbali za usalama na mahakamani. Na vipi kuhusu barua ambayo chama cha UDA kilimwandikia Rais Kenyatta?
Some of those who are complaining are guarded by police, some of them from the highest levels of our deployment. In any of those rallies you go, where the writers of those letters come from, there is not less than 50 police officers not guarding wananchi, focused on the individual leaders. So how would then police plan to go and enable violence against the police?
Kwa upande wa usalama wa nchi, Matiang'i amegusia suala la hali ya usalama katika kaunti ya Lamu na pia nchi jirani.
Our heightened deployment on the border with Somalia and the increased security activities we are having all the way from Lamu to Takaba, in Mandera.
Leila Mohamed, NTV.